Hongera sana kwa alama nyingine tatu mfululizo unazipata ukiwa nyumbani, lakini mechi zote hizi mbili unashinda bao moja tu, licha kwamba nafasi nyingi zinatengenezwa. Nini shida mwalimu?
Mimi nafikiri ni umakini wa wachezaji wangu wa mbele. Sema toka tumerudi hapa nyumbani, kitu ambacho tunakijaribu kukisisitiza na kukitrain na kutia mkazo ni namna ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo sasa hivi imebakia ni issue ya kuweka mpira wavuni, kwa sababu kama nafasi attempt tunazitengeneza, tunatengeneza nafasi lakini tunazitumia chache. So tutaendelea kupush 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 ili kiasi kwamba mechi zinazofuatia tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kocha, leo umemwanzisha Manzi kwenye eneo la kiungo pale, na kwa kiasi fulani amekupa game ambayo ulikuwa unaitaka, kwa sababu tulikuwa tunaona kwa kiasi fulani mechi leo umeitawala tofauti na ilivyokuwa kwenye mechi dhidi ya Cosmopolitan.
Kabisa, Manzi ni kati ya midfielder ambao wanaweza kuicompose match. Kwa hivyo alikuwa ameicompose na leo tumecheza na hata umeona nafasi tumezitengeneza ni nyingi. Kwa hivyo tutaendelea kupush kadri tunavyozidi kwenda mbele hivyo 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 hivyo, kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku timu itakamata na kufanya vizuri zaidi.
Eneo jingine mwalimu ambalo natamani unisaidie kiufundi ni eneo ambalo anacheza Selebwenzi. Mechi iliyopita tuliona akicheza zaidi wide, na hata leo kipindi cha pili mwishoni tumeona pia umemsogeza zaidi wide, lakini wakati mechi inaanza alikuwa akicheza zaidi nyuma mshambuliaji kwenye sehemu ya jikoni pale, sisi tunapaita jikoni pale.
Ndivyo ilivyokuwa.
Lakini lipi ni eneo ambalo nafikiri wewe linakupa zaidi faida ukimtumia yeye?
Sana akitokea nyuma ya mshambuliaji, na unaweza ukaona anafanya mikimbio, anakuja na drop chini kidogo, anachukua mpira, anacheza pembeni, anaingia ndani na ana uwezo wa kupiga golini na anaweza kuona dribbles. Kama umeona amefanya dribbles kama mbili, amefanya shots kama tatu, lakini mmoja imekwenda golini, mbili zimekwenda wide. Kwa hivyo advantage ya kumchezesha Sele nyuma ya mshambuliaji ni hiyo, ana one dribbles nyingi na anaweza kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzie na kuweza kupata mabao.
Matokeo haya ya mechi mbili za nyumbani ambazo mmeshinda mwalimu, yanatengeneza mazingira gani sasa ya msimu huu kwa Mbeya Kwanza? Manake mambo yalianza vibaya.
Kwanza ni wapongeze wachezaji wangu kwa kupata matokeo mazuri ya mechi mfululizo. Pili ni mashabiki. Naweza nikasema tumetoka kwenye losing mentality, sasa tumeingia kwenye winning mentality. Kwa hivyo tutaishikilia hii kuhakikisha kwamba mechi zinazofuata iwe za away iwe za nyumbani tunafanya vizuri zaidi.
Kila la heri kocha na hongera.
Asante sana.
Haya, hiyo ni kwa upande wa Mbeya Kwanza, pia umetoka kusikia.